Unanipata, umetuandalia kipi? Unazungumza na nani kuhusiana na maswala haya na matarajio yao ni yepi kuhusiana na hotuba ya rais ambayo tunaitarajia mwendo wa saa 8:30? Elizabeth?
Sana Josh Onsare kurejesha kipenga upande huu wa bunge ambapo tunaangazia mengi zaidi kuhusiana na matarajio ya viongozi kuhusiana na hotuba yake Rais William Ruto ambayo inatarajiwa chini ya nusu saa, wakati ambapo atakuwa akiingia katika majengo haya ya bunge akitarajiwa kupokelewa na uongozi wa bunge ukiongozwa na maspika kutoka mabunge yote mawili. Lakini kumbuka haya yanajiri ama hotuba hii inajiri wakati ambapo yapo mambo mbalimbali ambayo yameibua wasiwasi kwa wananchi, yameibua cheche, kukiwemo swala la SHIF, maswala kuhusiana na mauaji ya wanawake. Na hiyo jana Rais William Ruto akianzisha mchakato wa kupigana na mauaji haya kupitia kupeana mgao wa shilingi milioni 100 ambazo zinatarajiwa kuangazia swala hili, na nitakuwa nikizungumza na viongozi wanawake katika bunge hili na bunge la seneti kuangazia haya na mengine mengi, wakati ambapo tuna matarajio kuhusiana na hotuba hii yake Rais William Ruto. Karibu nami yupo Seneta Maalum Miraj Abdullahi, karibu sana.
Asante.
Na pia yupo Seneta Tabitha Mutinda, karibuni sana. Hiyo jana Rais William Ruto alianzisha hatua za kupigana na mauaji ya wanawake, jambo ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari kwa wakati huu na mwaka uliopita, na ni jambo ambalo limekuwa likirejelewa mara kwa mara. Nikawa nikifikiria, je, mlikuwepo kwa mkutano huu? Mwanzo nianzie hapo, maanake naona jinsi ambavyo mpo, sijui kama mlikuwepo katika mkutano huu.
Kwa kweli sisi kama maseneta hatukuwahi kuweza kufika kwa sababu uwalishi ulikuwa wa viongozi wa bunge la kitaifa, na tunaazimia hapo mbeleni rais na pamoja na mshauri wake wa masuala ya kijinsia Bi Harriet Chigai wataweza kutuwekea mkutano tofauti na ule ambao tayari wameuweka, na tungependekeza hilo kwa sababu sisi kama maseneta tuko karibu zaidi na gatuzi zetu 47, ndiposa ipo haja ya sisi kutokuachwa nje ya mchakato kama ule wa kuweza kuhakikisha kwamba vifo na maafa ambayo tunayaona jinsi ya dhidi ya watoto wetu wa kike yanaweza kwenda kumalizika na kupungua, na pia tupate ile root cause ambayo inasababisha, kwa sababu mingi wa haya matukio tunaona yamo ndani ya mahusiano ya baina ya mke na mume, msichana ambaye labda yuko katika mahusiano na kijana. Kwa hivyo ipo haja ya ili gumzo kupanuliwa zaidi, ili hata sisi wawakilishi wa kike katika seneti tuweze kutoa hoja zetu, tuweze kutoa changizo zetu na tuweze kuendeleza hilo gurudumu, kwa sababu sisi Waswahili twasema mkono mmoja haupigi kofi, ama kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa.
Ninajua pia amesema kwamba hamkuwepo, lakini hatua hii ni mojawapo ya hatua ambazo zinaashiria kwamba tumeanza kukabiliana na hili. Lakini ni kipi ambacho kinatendeka hapa katikati? Unapata hili linagonga vichwa vya habari kwa wakati huu, kisha wakati mwingine unapata ndo hivyo limenyamaziwa.
Yeah, nianze na niseme ya kwanza, namshukuru sana Rais Mheshimiwa wetu Ruto kwa kuchukua fursa na kuleta viongozi na kuzungumzia janga lile la femicide lililokuwa linajirudia sana katika nchi yetu. Tunamshukuru sana kama viongozi, lakini tunasema ya kwamba, na nikubaliana dada yangu Senator Miraj ya kwamba ni vyema kuleta viongozi wote kwa upamoja, kwa sababu sisi kama bunge la seneti tuko na ile majukumu ya oversight ya pale county. Na nashukuru sana President alisema ya kwamba zile desk za gender desk ziweze pia kuweka katika mahospitali zetu, na sisi kama maseneta pia tunasema katika maofisi za county level ziweze kuwekwa pia zile madawati ili wanaodhulumiwa, ili wanaopitia mambo kama haya waweze kupata nafasi mwafaka ya haraka ya kuweza kuripoti zile cases pale, na pia ziweze kuenda katika ile sub county na ile ward levels, mahali ambapo members of the county assembly wako na maofisi zao, kuwe na ile space ndio tuweze kukabiliana na ili janga kwa undani zaidi. Nashukuru zile fedha ameweza kuweka pale kando, lakini ziweze kuweka zile systems ambazo zitaweza kukabiliana na zitumike kwa njia zinazofaa.
Na zitumike kwa njia iliyo bora,
Na hapo ndio sasa sisi kama maseneta tuaja pia na tuwaweza ku oversight ile oversight katika ile county level. So ni vizuri viongozi waweze kuleta viongozi wote. Women rep pia hawakuweza kukuja wote kwa pamoja. Ni vyema viongozi wote wanaletwa kwa pamoja.
wahusishwe.
Kutatua hili janga sisi wote kama viongozi.
Ninajua bali na mauaji ya wanawake, Rais William Ruto na serikali yake wamekabiliwa na swala ambalo Wakenya hawakutarajia. Manake pia wakati wa kampeni yake Rais William Ruto, na ambayo naamini pia mlihusika pakubwa, ilikuwa kwamba hakutakuwa na abductions, hakutakuwa na mauaji mara tena. Hili ni jambo ambalo Wakenya wanataka kusikia zaidi, ni jambo ambalo mnadhani kwamba ni it's right time kwa rais kuliangazia.
Nakushukuru Liz kwa hilo swali, na nipende kutoa mawazo ambayo sijasikia mtu mwingine akiyazungumza kwamba wakati wowote anapopotea raia wa Kenya, wakati wowote kunapotokea tukio la mtu kuwa amechukuliwa pasi na kutaka kwake, ni rahisi sana kwa mwanadamu kunyosha kidole cha lawama. Lakini tunaendeleza kuwapa nguvu wale ambao wanayafanya haya matukio kwa sababu tuna wepesi na haraka wa kunyosha kidole kwa serikali. Na mimi sitaki kukataa 100% ya kwamba labda serikali haihusiki, lakini ningependelea sisi kama jamii tufike wakati ya kwamba tunaweza kupeana zile taasisi husika muda muafaka wa kuweza kufanya uchunguzi ili kuweza kuwaleta katika vitabu wale ambao wamekuwa wakihusika kuwachukua ndugu zetu na kuwafanyia mabaya wanaoyafanyia. Na nitatoa mfano ambao ni wa karibuni zaidi wa wale wanawake wawili waliuliwa pale Eastleigh, ndugu zetu wa Kiislamu. Tuliona jamii yote ya Wasomali, jamii ya Waislamu wakisema kwamba wamekuwa targeted na walitaka sana kumjua, lakini katika matamshi na matukio yale yalikuwa yanaendelea ni kana kwamba ilikuwa ni jamii imepangiwa, ni dini imepangiwa, ni serikali inawafanyia. Lakini angalia yule mshtakiwa, mtuhumiwa alipoanza kufuatiliwa vizuri na asasi za kisiasa, za kiserikali, tuliweza kuona ni mtu wa jamii yetu, ni mtu Muislamu, ni kijana Msomali tu wa kabila yao.
Bali na mauaji ya jamii, tutakubaliana kwamba kulingana na shirika la haki humu nchini na duniani inasema kwamba zaidi ya watu 60 hawajulikani walipo siku hii ya leo, na hiyo ni takwimu yao, kumaanisha kwamba kufikia sasa bado huenda ni wengi zaidi ya hiyo.
Liz na dadangu Senator Tabitha, nikiwauliza, je, serikali ina umuhimu gani wa kuchukua raia wake na kumficha ama wa kumfanyia mabaya? Ndiyo, tunajua zipo kesi baadhi ambazo zilijitokeza ya kwamba ni serikali walikuwa wamewachukua wale watu na pia waliregeshwa. Sisi Pwani tumekuwa tukiathirika kwa miaka zaidi ya 10. Watoto wetu wamekuwa wakipotea na hatujui walikuwa na mpaka leo kuna mtoto anaitwa Abdifara, hatumjui ameenda wapi. Mimi natoka katika jamii ambayo tulikuwa targeted na masuala ya terrorism. Kwa hivyo najua kwa nini nikisema tusiwe wepesi wa kunyosha vidole vya lawama kwa serikali. Ndugu zetu wengi walipatikana wako Somalia, wamekuwa recruited kama terrorist, na baadhi yao ambao hawako huko mpaka leo hatujui wako wapi. Kwa hivyo naomba kwa unyenyekevu tusiwe wepesi wa kunyosha vidole vya lawama kwa serikali. Ndiyo, kuna asasi za kiserikali ambazo zimepewa mamlaka hayo, zimepewa fedha kedekede ambazo hata hazielezwi zinatumika vipi. Ni kwa sababu ya kuangalia mienendo ya wananchi na kuwalinda wao wananchi na rasilimali zao.
Wajua, nitauliza pia seneta, jukumu la kumlinda mwananchi, bali na mwananchi kujilinda huwa ni jukumu la serikali pakubwa, na kutoa usalama kwa wananchi wake ni jukumu la serikali.
Serikali.
Na wakati ambapo Wakenya wanasikia Wakenya wenzao zaidi ya 60 wamepotea, hawajulikani walipo, na namna ambavyo video, manake tunaishi wakati ambapo kuna mitandao, kuna kamera, Wakenya wengi wanaonekana hata kama ni kukamatwa, njia ambayo wanakamatwa. Na hili ni jambo ambalo Rais William Ruto kwa ahadi yake alisema kwamba hili halitatendeka tena. The communication also kutoka kwa idara ambazo ni husika inakuwa finyu zaidi katika masuala kama haya. Ni jambo ambalo rais siku hii ya leo anastahili kuliweka paruanja.
Nianze na niseme ya kwamba mambo ile yamekuwa pale ya mambo ya abduction ni jambo ambalo sisi kama viongozi wengi hatukubaliani nalo, kwa sababu serikali inafaa kupeana ile security kwa wananchi wake. Ni jambo sisi tunategemea kama viongozi, pia rais ataweza kulizungumzia vile tulizungumzia hilo jambo wakati tulikuwa tunafanya siasa na wakati tulifanya kampeni zetu, na tukahakikishia wananchi ya kwamba haya mambo hayatafanyika. Na nasema hivyo kama kiongozi kwa sababu leo yaweza kufanyikia pia wewe mwenyewe mambo ya abduction, na ndio tunasema ya kwamba hii sio Ambayo inayofaa, kwa sababu sheria ipo na sheria ya Kenya inasema vizuri sana kwa kizungu ya kwamba you are innocent until proven guilty. Hakuna haja ya kushika mtu cha nguvu na pia kutompa fursa yake ya kuweza kuwa na mwakilishi wake ambaye ni wakili wa kuweza kumtetea ama njia ambayo ile inayofaa na kumpeleka kotini katika ile njia inayofaa, kwa sababu issue ambayo iliyopo ni kana kwamba watu wakati ambapo wanachukuliwa kinguvu hatujui wanapelekwa wapi. Familia zao zinaanza kunung'unika na zinaanza kuwa na ile huzuni zaidi. Kwa hivyo ni vyema upate kwamba kama mtu anashtakiwa ashikwe katika ile njia inayofaa, sio vile ambapo tumeweza kuona ile issue ilitoleka hapa Nairobi, issue ya pale ile familia ya Eastleigh. Ni kweli wakati uchunguzi umefanywa imepatikana ya kwamba ni mwananchi wa kawaida aliweza kufanya kile kitendo, na hii ikakuja to the light, na ndio tunasema hata hao wengine hizi abduction zingine zinafaa ziache kufanywa usiku ama kwa njia ambayo haifai, mtu aweze kuchukuliwa kwa ile njia inayofaa. Ndio haya makosa ambapo wanayofanya wakati wanaadhibiwa iwe funzo kwao na kwa wengine, kwa sababu ikikataa kuletwa wazi haitaweza kujulikana ni hatua gani ambapo ilichukuliwa, kwa sababu pia serikali inafanya kazi yake, inafanya uchunguzi, inaenda ndani, lakini wakikataa kuleta uoneshe mfano mwema vile wameweza kuadhibu hao ambao wamefanya zile vitendo, hii mambo ndio unapata aishi. Na pia wakiweza kuleta wale wamefanya hizi vitendo za hizo abduction na pia zile za femicide, wakiweza kuwaleta to book, itawezesha ya kwamba wale wengine katika hiyo mipangilio ama mambo kama haya wataweza kukatishwa, lakini mambo inafanywa ambapo hailetwi wazi. So ni vyema haya mambo walete wazi agencies za security ambazo zinafanya mauchunguzi, na wakati ambapo wanashika mwananchi ama Mkenya walete wazi. Natarajia Rais ataweza kuyazungumzia haya leo na mengi ambayo sisi kama serikali ya Kenya Kwanza tumeweza kuachieve. Hata mambo ya SHA, mambo ya SHIF, nategemea rais ataweza kuleta wazi, sababu over 7 million people wamekuwa registered kwa mambo ya SHA.
Swali la iwapo inafanya kazi, inachukua mapumziko ya dakika tu moja kisha kurejea kwenu tukamilishe. Na kwenda mapumzikoni kuwapisha wahisani wetu, na hivyo basi usicheze mbali, maanake nikirejea tutakuwa tukiongezea hayo ya SHIF na mfumo ambao unatumika kugawa pesa kwa wale ambao ni wanafunzi katika vyuo vikuu.
Vile unavyojua watoto wengi sana hawana namna. Mimi ningependelea watoto wasome.
I'm here to stress on education. At the same time, let us actually do any kind of sport that we are doing. Sport speaks the best language to everybody.
Tunataka tutafute talents, zile raw talents kutoka kule nyumbani mashinani mahali tuko leo.
Hizi mbio za Chepsaita, like all other sports, zinaleta watu pamoja.
We want to use this event to uplift the lives of the community.
Nafurahia hii mchezo sana. Hata sikaange naambianga watu tuende Chepsaita.
Wanafunzi wakimbie ili wakuze talanta ya mbio ama kuhimiza tena elimu.
This is the place to be. Hapa ndipo mahali wanastahili kuwa tarehe 7. Wale watoto walikimbia last year, wamekimbia mpaka wamevuka mipaka zetu za Kenya.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, Grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Join us as we explore the journeys of those who defy the odds and break barriers. We dive deep into the stories of triumph,
Sometimes when parenting a child with a special need or whatever disability, family life becomes a bit complicated and you may end up raising the child on your own.
Here, we inspire,
I have a farm which one we showcase with other dyslexic youths and autism how to farm.
motivate,
It's never easy, but what we do, the best thing is to work with another parent who has an elder child than yours.
and break through the barriers one story at a time. Push your boundaries beyond the limit. Saturdays at 8 p.m. The Grind, where business meets brilliance. It's not just about the ideas.
I was working as a shampoo boy. I used to wash clients' hair on the sink.
It's about making them happen. From big wins
In primary school, when we would be asked what people want to be, I was categorical that I want to be a nurse.
to hard lessons,
The consoles change, the gaming equipment keep changing.
We cover it all. Tune in to The Grind, where every episode is packed with insights,
The person who is serving customers, always be a customer-centric.
strategies,
When you pay attention to detail, you get luxury items.
and stories to fuel your ambition. Don't just dream it, grind it. Mondays at 7:30 p.m.
Jiunge nasi tunapoangazia safari za viongozi bora. Kutoka kwa ushindi mkubwa hadi masomo magumu.
Wakati wetu kwamba wasichana si wa kusoma, ni wa kuolewa, ng'ombe ipatikane, wazazi wakuwe watajiri.
Tunashughulikia yote.
I wish I were a better investor.
My parents taught me how to look for things for
Bila shaka ndio hivyo, tumerejea kutoka upande huu wa majengo ya bunge ambapo tunaendeleza mjadala kuhusiana na yale ambayo ni matarajio ya Wakenya na viongozi kuhusiana na hotuba yake Rais William Ruto, likiwa limesalia tu dakika kidogo, kisha baadaye atakuwa akiingia katika majengo haya, kisha baadaye mwendo saa 8:30 ndio tutakuwa tukianza kusikia hotuba yake moja kwa moja kupitia bunge la kitaifa, ambapo wabunge wote, maseneta na wabunge wote kwa pamoja watakuwa wameketi pale. Nikikwenda mapumzikoni, nilikuwa nimekueleza kwamba ninaye maseneta maalum, Seneta Abdullahi Miraj na vile vile Seneta Tabitha Mutinda, wote kwa pamoja. Kuna jambo ambalo pia ningependa tuliangazie maseneta kuhusiana na mfumo wenyewe ambao Wakenya sitasema kwamba hawajafurahia, lakini kufikia sasa kuna maswali mengi kuhusiana na mfumo wa mabima ya afya ya SHIF na jinsi ambavyo tuliondoka kutoka kwa NHIF kuingia SHIF. Wengi wa wale ambao ni Wakenya na ambao ni wagonjwa wanajipata hospitalini na licha ya kutibiwa system haiwezi kuwapa kulipa zile bills ambazo ni zao, na wengi wakawa wakijiuliza iweje tunafika mahali tulipo, na kwa kuwa kulihitajika piloting, kulifanyika hili ama ni kipi ambacho tulikosea? Nitaanzia kwako kisha nije kwake Seneta.
Asante sana Liz.
Jambo la SHA ni kweli ni jambo limekuwa na changamoto hapa na pale. Kama viongozi hatukatai, na changamoto huwa saa zingine katika institutions wakati ambapo kitu kigeni chaja. Ukiangalia sasa hivi ripoti ambayo tunayo ni kwamba watu milioni 7 kufikia sasa wameweza kufanya ile registration ya ile SHA, na tumeweza kuinvolve CHPs ambao wanazidi kufanya enhanced registration ya members ya SHA. Tumeona changamoto zimekuwa pale pale wanafika pale katika hospitali na kunakuwa na zile shida, na tuliona Ministry ya Health imechukua hatua ikaweza kumweka yule ambaye amekuwa acting CEO kando, ndio kwa sababu wakati ambapo ule ambaye amesimamia kile kitengo panakuwa na shida katika kile kitengo chake, hatua lazima zichukuliwe, kwa sababu unapata ambapo mambo ambapo hayasongi. Na hizi ndio zile solution ambazo kwa muda mchache ambao serikali tumeweza kusema ya kwamba tutaweza ku ensure ya kwamba ile changamoto imekuwa pale imekuwa set aside.
Wengi wa Wakenya wanajiuliza mbona tuliharakisha, mbona tungekwenda kwa hatua kwa hatua kwa hatua.
Changamoto ya ile system ni swali mzuri na ni swali ambao tunakaribisha. Na sababu ambayo SHA iliharakishwa ni yale manufaa ambayo yalikuwa ya SHA, na manufaa mengi ya SHA ni kana kwamba kila Mkenya ana haki ya afya bora kulingana na katiba yetu, na manufaa kubwa ya SHA ni kwamba itokee ambapo mtu amepata accident ama changamoto ya afya, anaweza kupata services za ambulance kupitia ile SHA na aweze kukimbizwa hospitali. Si kama vile pamekuwa awali, lazima uweze kulipa pesa fulani. Pia SHA inaleta ile issue ya kuweza kutibu magonjwa ile tunaita kwa kizungu chronic, cancer, diabetes, zile magonjwa mazito mazito inaweza take care. Si kama pale mfumo wa NHIF haikuwa na hiyo nafasi.
Kwa 100% unaweza ukaipa asilimia ngapi kufikia sasa?
Na kufikia sasa hatuwezi ipa asilimia kubwa sana, haijafika labda ile 50, lakini tuna uhakika ya kwamba itaweza kufikia. Ni vizuri Wakenya kuelewa kwamba ilikuwa inaleta manufaa gani. Ilikuwa inaleta manufaa zaidi outpatient services zile ambazo of course zimekuwa, na pia emergency services. Sasa hii unapata mtu akipata accident hapa, kumkimbiza katika vile mfumo imekuwa ya NHIF katika hospitali ya serikali, unapata anaambiwa ya kwamba uweza kulipa ama next of kin wake ni nani ili aweze kushughulikiwa. Lakini mfumo wa SHA inasema ya kwamba ukiweza kupata accident ama ukuwe katika emergency unafaa kushughulikiwa kwa sababu imekuwa catered na ile planning ya SHA. Na pia kuna ile emergency, ile facilitation fee ya facilities ya the hospitali waweze kuimprove their facilities continuously.
Na ni jambo ambalo najua pia Rais atakuwa akilizungumzia.
Na ni jambo ambalo Rais ataweza kuzungumzia kwa sababu jambo la afya ni jambo linatuguza sisi wote. Liz, mimi na wewe leo hatuwezi jua kesho afya yetu itakuwa namna gani. Kwa hivyo hili sio jambo la viongozi peke yake, ni jambo letu sisi wote wananchi. Kumbuka wazazi wetu, ndugu zetu, dada zetu, tunasaidiana katika mambo kama hayo. Na ilikuwa inakuja ndio iweze kumaliza pia mambo ya harambee. Wakati mtu anakuwa mgonjwa lazima tuweze kutoa, lakini SHA inaweza kutake care sasa ya bills kama hizi nzito nzito ambazo ziko katika hospitali kwa sababu ya magonjwa ya ndani na yale mazito zaidi.
Okay. Ninajua hilo ungependa kuchangia, lakini pia wengi wa wanafunzi siku hii ya leo, wale ambao ni wahadhiri wamegoma na tumewaona hata hapa bungeni siku ya leo wakiangazia. Ninajua Rais William Ruto katika ahadi yake kubwa na wakati ambapo anatupea scorecard yake siku hii ya leo ni kwamba kulikuwa na ahadi kwamba masuala ya elimu, mfumo wenyewe wa kutoa fedha kwa wale ambao ni wanafunzi katika vyuo vikuu umekuwa na changamoto nyingi zaidi ambazo kufikia sasa hazijakuwa addressed.
Wajua ndugu yangu Liz, na nizungumzie wanahabari wote kwa jumla, tunapozungumzia masuala haya tusiyazungumzeni kana kwamba ni masuala ambayo yalikuwa yapo, lakini serikali hii imeingia imeleta mtafaruku. Sisi tunaboresha zile hali ambazo zilikuwa, na ningependa Wakenya tu waelewe ya kwamba ni Rais William Samoei Ruto alipokuwa waziri aliweza kupendekeza masuala ya HELB, na yeye ndo alikuwa na ile fikra na ile ruwaza, yani vipi angependa watoto wa vyuo vyetu wa university vile wanavyopokea zile fedha.
Wapokee zile fedha.
Na kwa lugha tu nyepesi ni kusema kwamba hivi sasa elimu Kenya ni bure kuanzia shule ya chekechea hadi vyuo vikuu. Na nikisema ni bure ni hivi, ukiangalia mfumo mpya unampa fursa yule ambaye hana kabisa aweze kufadhiliwa kikamilifu, na unampa fursa yule ambaye ni wa middle class kama sisi, ambaye ako na uwezo wake kidogo na ataweza kuongezewa na serikali, kwa sababu hata yeye ni mtozwa ushuru, hata yeye mzazi wake anatozwa ushuru.
Ila mfumo wenyewe kufikia saa hizi
Lakini utaona dadangu, acha nikupe changamoto moja.
Watoto ni wawili, wote wameenda chuo kikuu mwaka huu, huu mfumo ukianza. Mmoja kwenye yale maswali aliandika babake ni CEO. Na huu ni mfano nakupa, ni mfano haya, hata ukitaka nitoe ithibati nitatoa. Na huyu mwingine akaandika ile hali ya nyumba yao ilivyo, hali ya maisha yao yalivyo. Sasa huyu mmoja akapata ufadhili kikamilifu na huyu mwingine akapewa pesa chache. Je, ni makosa ya serikali kuwa huyu mtoto alipeana takwimu ambazo sizo?
Lakini the placement bado ni shida.
Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili tutakuja kwa SHA. Kumekuwa na magwaride mingi yakipigwa ya kwamba oh, Linda Mama imeondolewa, Linda Mama imeboreshwa katika SHIF na SHA. Utaona kwamba kile kima ambacho kilikuwa kinapeanwa katika Linda Mama ya NHIF, pesa zimeongezwa. Hata yule ambaye anaenda kufanyiwa operation pesa yake imeongezwa. Na hivi sasa ili kuwasaidia Wakenya tumeweza kuweka desks katika hizi hospitali ili mtu anapokwenda pale, anapopatwa na changamoto, anaweza kusaidika mara hiyo hiyo. Tatu, katika masuala ya SHI na SHA, dadangu, sisi waheshimiwa na hata jamii kwa jumla tumekuwa tukienda harambee ngapi kwa sababu wenzetu wanataka kwenda dialysis ya kansa. Wangapi tumekuwa tukifanya michango, mtu ana utundu ya moyo hawezi kuweza kujilipia hizo fedha. Hivi sasa kuna stories nyingi ambazo mimi sioni zikiangaziwa na vyombo vya habari, jinsi gani mtu alienda na akapata slot na akafanyiwa heart transplant hapa Kenya.
Tumekuwa tukiangazia, ila kwa ufanisi wake ni kidogo, wengine wapo kwa changamoto.
Na tatizo kubwa Liz, tatizo kubwa ambalo ilikuwa unafaa kuanza katika hospitali ya kijiji upande ndio uende katika ile hospitali ya sub county. Lakini hata sasa tumeondosha, unaweza kuenda kwa hospitali ya sub county direct na uhudumiwe. Muhimu uwe umejisajili kama mwanachama wa SHIF na SHA.
Umesema wajisa.
Yeah, kujisajili ni muhimu.
Ninajua nyinyi ni watetezi wa serikali na sina shida yoyote na nyinyi kuitetea serikali, ila tuitetee tukikubali kwamba changamoto zipo na ukweli ni kwamba zipo.
Liz, hapana, hautakuwa vyema ukisema ya kwamba tunatetea.
Hiyo haitakuwa kauli ya sawa kusema kwamba sisi tunatetea.
Sisi si utetezi, twazungumzia vile mambo
Sisi tunaeleza.
Mpo ndani ya
yalivyo.
No,
serikali, huo ndio ukweli na sio
Tumekubali Liz, tumekubali ya
sote
vibaya.
kwamba hapana, tunakubaliana ya kwamba kumekuwa na changamoto, hatujakataa matatizo yamekuwa, hatujakataa.
Liz, sote tunakubaliana matatizo yapo, kwa sababu ni mifumo mipya ambayo tumeileta na tuna miaka miwili katika serikali hii.
Ninajua wakati huu tunazungumza mkiwa ndani ya broad based government na mambo yapo
Hamna, hapana,
Hapana, sisi tunapeana takwimu za usawa.
namna gani?
Yes, tukiwa katika viatu za wananchi.
Sisi tunazungumza yale mambo yalivyo.
Napenda jinsi ambavyo mpo tayari kunikabili na mimi nipo tayari kuzungumza na nyinyi.
Tuseme ukweli, sisi tunaongea tukijiweka katika
Tusemezane.
Ninajua kwa mara ya kwanza Rais William Ruto anakuja kuzungumza tangu wakati ambapo Raila Odinga, kinara wa ODM, alikubaliana na kupeana baadhi ya watu wake ambao ni wandani wake kuja kusaidia serikali ya Kenya Kwanza, na wengi wanauliza maswali bado kule kuaminiana.
viatu za wananchi. Yes, atazungumza.
Kumbuka imani ya bunge hili liliwekwa kwenye mizani wakati ambapo wale vijana walivamia bunge na kuingia humu ndani. Bado imani ya Wakenya kwa serikali hii unaweza kusema bado ipo?
Mimi Liz, kabla ya kumshukuru Raila na wanachama wa ODM ama Azimio, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuishikilia taifa la Kenya kupitia zile dhoruba, mawimbi na misukosuko ambayo ili taifa limeona. Liz, tulikuwa katika hili jumba wakati Gen Z walivamia, na utakubaliana na mimi, wale Gen Z waliokuwa wameingia ndani ya bunge si watoto ambao walikuwa wanataka uadilifu kutoka kwa serikali yao. Tulikimbia mguuni ponye hadi lile jengo la pili, na hata vile tulitoka hapa ni Mwenyezi Mungu peke yake anajua. Na nikisema nampongeza Raila, mimi maishani mwangu sijawahi tena muunga mkono Raila. Mimi nimekuwa muhasimu wa kisiasa wa Raila, lakini nimeelewa ya kwamba katika historia tunavyoelezwa, hatuelezwi umuhimu wa Raila kupeana mkono na serikali ambayo iko kwenye hiyo nchi. Raila ameweza kuinasua nchi ambayo ilikuwa inaenda kuangamia katika jongomeo. Kenya ingechomeka leo hatungekuwa tumekaa hapa. Kwa hivyo Raila ni kiongozi ambaye ameonyesha ushupavu wa kidemokrasia na ameonyesha ya kwamba ameweka taifa letu mbele. Na mimi namshukuru sana William Samoei Ruto.
Umesema ulikimbia viatu ukaacha.
Yes, yes, kabisa.
Tuliwacha viatu. Tuliwacha.
Niruhusu pia nisikie kutoka kwake seneta. Amesema kwamba Licha ya tetesi ama cheche ambazo zipo kutoka kwa baadhi ya viongozi kuhusiana na uhusiano mpya ambao upo, na wakati kwa mara ya kwanza rais anakuja kuzungumza, na ninatumai pia atatueleza, atasema mengi kuhusiana na hilo.
President
Unaweza kusema nini kuhusu imani ya Wakenya? Manake wengi huwa na imani kwamba Raila Odinga akiwa huku nje atatetea, lakini amesema kwa mara ya kwanza ana feel vizuri.
Liz, katai ya kwamba imani imeenda chini, hatukatai. Na mimi nafurahi vile wananchi wanakuja na wanaeleza mawili matatu, na ndio tunasema. Na ukiangalia vizuri sana, hata wakati mambo ya educational funding ilipokuja, rais mwenyewe alijitokeza akaenda kwa hall na akaweza kuzungumza na wale wanafunzi, kwa sababu haya mambo yametoka kwa wananchi, kumaanisha ya kwamba, ishara ya kwamba tunatega sikio, tunayasikia na tunaweza kujaribu kujua shida iko wapi. Wakati ishu ya SHA na SHIF imekuwa na changamoto, ameweza kuchukua hatua ya ule ambaye mkubwa amekuwa amesimamia na akamweka kando. Ishara ya kwamba tunasikiza na pia anazidi kuweka kipaumbele kuensure ya kwamba yale mambo yameshughulikiwa. Namshukuru pia Bwana Raila na watu wote wa ODM ambao tumekuja kwa pamoja na tukaweza kushirikiana tusongeshe Kenya mbele, sababu hii ni nchi yetu na hii ndio nchi yetu tuipendayo. Lazima sisi wote tuweke siasa kando na tuzidi kushughulikia mambo ambayo zimeletwa na wananchi na zile concerns ambazo wananchi wameleta. Asante.
Ninajua pia kumekuwa na shida na maaskofu wa dini ya Katoliki kuhusiana na uhusiano wenyewe, maanake walikosoa serikali kisha baadaye wamerejesha sadaka. Dini na serikali kumekuwa na mushkili, lakini wakati wa kutafuta kura ilikuwa tofauti. Wakati huu uhusiano huu ni wakati bayana wa rais kutafuta namna ya kutembea na rais na taifa na serikali ya Kenya Kwanza.
Sisi kama viongozi tunaheshimu kanisa sana, tena sana. Tunaheshimu viongozi wa makanisa na tutazidi kuwaheshimu. Mimi nikizungumza namzungumza kama Mkatoliki na tunaheshimu na naheshimu sana kanisa langu takatifu Katoliki. Tuseme ya kwamba kumekuwa na hiyo msuko msuko ambao umekuwa pale, na sisi kama viongozi sio jambo ambalo tunafurahia tukiona msuko msuko ambapo upo. Tunatumai ya kwamba kama viongozi wote wa kanisa na wa nchi kutaweza kuwa na uwiano na mambo kama haya yaweze kushughulikiwa na yaishe.
Alright, kauli yako kuhusiana na dini kabla sijaondoka, lakini umeona ukweli.
Mimi sio Mkristo lakini ni muumini, naamini Mwenyezi Mungu yuko na tunawaheshimu sana wale ambao wako katika uongozi wa dini. Lakini mimi kama Miraji naomba ikiwa mtaamua kwamba mtaingilia masuala ya uongozi, basi msiongelee masuala baadhi, mjitokeze kikamilifu ili muweze sio kushirikiana na serikali, bali kutembea safari moja ya kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linastawi, linaendelea vizuri na sio kulumbana. Na mimi nataka kusema sadaka zinazoletwa katika nyumba za uaminifu za kuomba sio sadaka za viongozi, ni sadaka kwa ajili ya imani zetu, na tunaomba ikiwa kuna tofauti baina ya kanisa na rais wetu ama kanisa na serikali yetu, tunawaomba wao kama viongozi wasichome nchi yetu, waweze kukaa na wawasiliane kwa njia za nidhamu, kama vile ambavyo tunapata invite za kwenda kujenga makanisa na misikiti. Basi hata kama zile sadaka hawataki kuzikubali, wasizifanyie siasa, kwa sababu kuna wananchi na watoto wadogo ambao wanakuwa, ambao wanaangalia mienendo yetu.
Asanteni sana kupata nafasi kuzungumza nami siku hii ya leo. Najua mnakimbia kupata kiti humu ndani. Asante sana mpenzi mtazamaji, siku zote kuamua kutegea runinga hii ya TV47. Naondoka kwa sasa, lakini najua studioni yapo mengi, na pia kutoka upande huu tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanaendelea.
Ripoti.